Mheshimiwa Sichwale.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Je, ni lini Wizara ya Ardhi itaingilia kati kutusaidia kutatua migogoro iliyoko ndani ya kata ya Kapele kwa kuwafuatilia watu wote ambao wamehodhi na kupola maeneo ya wananchi kinyume na utaratibu, bila kuwa na hati na wengine kuwa na hati za uongo kwa kigezo na kusingizia kwamba wameagizwa na wakubwa huko juu? Ni lini Wizara ya Ardhi mtatusaidia kuja kutatua jambo hili?
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, na nyongeza ndogo kwenye majibu hayo, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa kusema, Mheshimiwa Naibu Spika, na kuomba dakika moja niweze kutoa shukrani. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kibali kuhudumu kwenye wizara hii ya ardhi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuhudumu na kumsaidia kama waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Nachoweza kumwahidi ni utumishi uliotukuka wa uadilifu, nitatumikia kwa nguvu zangu na akili zangu zote. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naliomba bunge lako ushirikiano, na mimi wakati wote nitakuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa nyongeza ndogo ya majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Serikali imejipanga na lipo swala la migogoro ya ardhi. Serikali kupitia kamati ya mawaziri 8 ilishafanya utatuzi wa migogoro ya ardhi kwenye vijiji 975. Na naomba kutumia fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika kuwakumbusha wakuu wa mikoa wote nchi nzima, mikoa 26 kuendelea utekelezaji wa maagizo ya Baraza la Mawaziri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuahidi waheshimiwa wabunge ambao wengi tumekutana na wameelezea kero zao, akiwemo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba Mheshimiwa Condester, kwamba baada tu ya bunge hili kuna mkutano wa kimataifa Arusha unaisha Alhamis. Tutajipanga, tutaanza ziara nchi nzima kutekeleza maagizo ya Baraza la Mawaziri kwenye vijiji 975, lakini na kutatua migogoro yote ambayo inakabili maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ushirikiano. Asante sana.